Tumewaita mbele yetu, tunaye mgeni ambaye yeye ni mtu mzima, na sisi kama ofisi, kama chama jimbo la Kibamba tumemkaribisha. Kwa hiyo yeye ataongea, japo tunajua dhamira yake ni nini na ndio maana tumemkaribisha, lakini yeye atajitambulisha na ataeleza kwamba kwa nini amekuja kwenye ofisi zetu za jimbo Chadema jimbo la Kibamba.
Nilikuwa mgombea udiwani kata ya Saranga, chama cha NCCR-Mageuzi. Nimefika ofisini hapa jimbo Chadema nikiwa na akili zangu timamu na kulitafakari sana jambo hili la kuhamia Chadema. Kikubwa, kwa nini nimehamia Chadema? Katika mtazamo wangu nimeona kabisa chama kikubwa cha upinzani ambacho kina nguvu na ushawishi mkubwa wa kuweza kushinda mapambano haya ya kupambana na demokrasia, kupambana vile vile na mambo ambayo wananchi wengi wanahitaji katika nchi yetu ni Chadema. Kwa hiyo nimejiunga na Chadema nikiwa na akili zangu timamu, na nimejiunga pia na Chadema ili niendeleze mapambano ambayo ndugu zetu wanayafanya. Kikubwa ni kwamba ningependa ushirikiano wa wanachama wenzangu wa Chadema, na ningependa pia ushirikiano mkubwa pia wa wadau wangu wote wa kule kata na Tanzania nzima. Kuna katabia kabaya sana ambako wanasiasa tumekaanzisha. Ukiangalia kabisa kwamba tunaona sasa hivi wanaibuka wanasiasa wengi, wanaibuka vijana wengi wakiwa na katabia kwa kujipendekeza pendekeza hasa kwa chama tawala, wakitafuta huruma ya kuteuliwa au kupata wadhifa tofauti tofauti. Mimi napenda niambie kitu kimoja kwamba mapambano na vile vile maono ya mtu hayawezi kutimia wala hayawezi kufanyika kama utaunga juhudi ama utapindisha ukweli ukizani kwamba ukitaka kuteuliwa. Ni kitu kibaya ambacho kikweli hakituletei kabisa taswira nzuri katika nchi yetu. Ni kitu kibaya pia ambacho hakituletei maendeleo wala hakituletei mabadiliko yote katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi ningependa sana niombe vijana wenzangu wengi ambao wapo wakifanya siasa ambazo za kujipendekeza na kufanya siasa ambazo za kuficha ukweli tofauti tofauti ambao unafanyika, wakizani kwamba watakuwa salama zaidi kwa wanayofanya. Ningependa pia niwaambie wafuasi wa Chadema na wanachama wote na wadau wote wa Chadema kwamba Chadema ni chama imara. Chadema ni chama ambacho kina maono mazuri sana katika taifa hili. Kwa hiyo kuna kelele nyingi ambazo zinapigwa na watu wa pembeni ambao haitakii mema Chadema kwa kuikandia na kuongelea mambo yote machafu machafu kwa kuwashawishi watu kwamba Chadema si chama salama. Ningependa niwaombe wanachama na wafuasi wote wa Chadema tuungane kwa pamoja na bila kuchoka, tuendeleze kuungana katika juhudi za kuleta maendeleo katika nchi yetu, na vile vile tuendeleze juhudi zote za kuhakikisha kwamba tunafanya kazi katika njia nzuri na mwafaka.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.